Karibu sana kwenye Fashion Fact. Mimi naitwa Anderson. Nafasi yako ya kuweza kupata info zote ambazo zinaendelea especially kuhusiana na masuala mazima ya fashion, wakati wake ndo huu hapa. Na kama nilivyokuambia kati mwezi unaanza kabisa ya kwamba mwezi Disemba tutakuwa tunafanya review ya katika sekta tofauti tofauti. Nazungumzia muziki wa gospel, muziki wa bongo flavor, nazungumzia wachezaji, na siku ya leo bwana, nataka tufanye review ya wasanii ama waigizaji katika kiwanda cha Bongo Movie, na especially tumekuwa tukiwatazama kwenye tamthilia, na katika kipindi hiki cha holiday mara nyingi tunatumia muda wetu kutazama tamthilia tofauti tofauti kwenye vingamuzi tofauti tofauti. So wale ambao tunawatazama leo nataka tuwazungumzie, tuangalie, je, wanaenda na fashion au vipi? Tuwaweke kwenye fresh list au bado wanajikongoja? Yote hayo utapata kuyajua hapa hapa kwenye Fashion Fact. Mimi ni Anderson Dixon, nikukaribisha sana. As I said earlier kwamba mwezi huu hapa Disemba tutakuwa tunafanya fashion review katika sekta tofauti tofauti. Na leo tunaingia katika sekta ya Bongo Movie. Wale wapenzi wa tamthilia, leo niko na wasanii ambao wewe unawatazama mara kwa mara, sebleni kwako. Na leo tunaanza na Mutra almaarufu kama Jasiri katika tamthilia ya Pete ambayo inaruka kwenye DSTV. Jasiri ukimtazama kwenye ile tamthilia anaigiza, anavaa kijijini na vitu kama hivyo, lakini tukifanya fashion review yetu katika page yake ya Instagram utagundua ya kwamba he has a good looking but nothing special when it comes katika muonekano wake wa nguo. Yani huoni efforts zozote ambazo anazifanya kuhakikisha anatengeneza muonekano wake wa mavazi vizuri. Yani nguo anazozivaa tunasema midosho, ni zile nguo ambazo kila mtu anazivaa, na ukiachana na kila mtu anazivaa, namna ambavyo yeye anazipangilia kiukweli unaweza kusema ni vitu tu ambavyo vimefutikwa sehemu moja na kisha akaamua kutoka. Bado ni kijana mdogo, uko kwenye ndoa and uzuri unapata support kubwa sana ya mkeo na mtoto yupo, inabidi uwe unawashirikisha kwenye namna ambavyo wewe unataka kutoka na kuto kujichukulia poa na kuvaa vitu ambavyo havieleweki. Unavaa nguo safi, lakini sio nguo ambazo as a brand anatakiwa kuvaa, au sio nguo ambazo zinaweza zikakutengenezea brand yako ikawa juu zaidi. So hakikisha tunapoingia 2021 unabadilika kimuonekano na unakuwa fresh kinoma noma na kuacha kuvaa midoloka ambayo wewe unaivaa. Wengi tunafuatilia Huba na tunamjua Doris wa Huba na kashikashi zake ambazo anazifanya, na moja kati ya comment ambayo nilipata kutoka kwa Lilian Masuka alisema mwigizaji huyu anapaka makeup nzuri, yani kwenye makeup huwa anajitahidi sana, lakini kwenye nguo hakutaka kucomment chochote. Mimi naweza kusema tu neno moja, Doris unapaka makeup nzuri sana, lakini pia nadhani ni wakati wako kuendelea kupambana kuhakikisha pia kwenye nguo unateka soko lako kama ambavyo unateka soko kwenye makeup. So hakikisha unaendelea kutengeneza brand yako vizuri na kuendelea kuvaa vizuri ili usiweze kutetereka, na ikiwezekana kuchagua namna ya nguo ambazo zitakuwa zinakupendeza zaidi, ili unaposimama Doris kila mtu aseme yes, she's a queen anapita. Ama vipi? Yangu ni hayo tu kwako Doris. Jina lake halisi ni Gertrude, lakini wengi wanamfahamu kwa jina la Kibibi. Kibibi ana bodi kali sana na kiukweli ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya filamu na wanavaa vizuri. Yes, Gertrude, sisi tunakupa salute sana Team Fashion Fact kwa kuhakikisha unatengeneza muonekano wako vizuri, na sio tu kwenye nguo bali hata kwenye makeup, viatu ambavyo unavaa, unavaa vizuri na tunaona ukisimama una represent brand yako vizuri. So Doris kwa mwaka, I mean, so Gertrude kwa mwaka huu hapa wa 2020 tunakupa salute za kutosha, na hakikisha 2021 tunapoingia basi unaendelea kushikilia kamba yako ya kuvaa vizuri na kuendelea kutengeneza bodi yako vizuri, yaani kutoacha kwenda gym. Anaitwa Kidoa na hilo ndo jina ambalo lilimpa umaarufu sana, lakini jina lake ambalo watu wengi sasa hivi wanalifahamu, wanamfahamu kwa jina la Tima. Tima, unajitahidi yani you have a nice pieces za nguo, yani una nguo nzuri sana, lakini namna ya upangiliaji wako kuna wakati inakuwa ni too much. Yani unaona kabisa ni vitu vingi vizuri ambavyo vimekusanywa sehemu moja. Ni kweli una nguo nzuri, lakini tafuta namna ya kuzipangilia nguo zako ili kuzipa time ya zote kuonekana, maana kuna wakati huwa unavaa nguo ambazo zina shout alafu haitoshi unakuja unavaa belt ambayo ina shout. Lilian Masuka anasema upunguze kukusanya vitu vingi ambavyo unaviweka kwenye mwili wako. So sisi Fashion Fact tunakuambia hakikisha 2021 tunapoingia unapunguza baadhi ya details ambazo unaona kabisa hazina umuhimu kuwepo, japo ni details kali, zipunguze ili muonekano wako uweze kustand out wenyewe without kuweka na makorokoro mengi na mtu kuchanganyikiwa anatakiwa kuangalia nini kwenye muonekano wako. Naitwa Alice Keller, huyu anapatikana kwenye Bongo Flava, lakini pia kwenye tamthilia unaweza ukampata. Ni moja kati ya wanadada ambao wana body kali sana na wala sidhani kama anafanya mazoezi, mrefu kaenda hewani, ana mwili mzuri na hata akivaa chochote huwaga anapendeza sana, lakini shida yake ni moja tu, hajui kuvaa.
Sorry to say this, lakini huo ndo ukweli ambao tunatakiwa tukupatie. Alice, hakikisha unatengeneza muonekano wako wa nguo vizuri na sio tu kuchukua chukua nguo kwa sababu umezinunua dukani ama ziko kabatini ni safi. Nope. Badala yake hakikisha unatengeneza muonekano wako vizuri kwa kuvaa vitu ambavyo vinaeleweka, lakini sio kuvaa vitu kwa sababu ni visafi au viko kwenye trend. So kuanzia sasa hivi hakikisha 2021 tunapoingia unaingia kwa kishindo, yes, kwa sababu tayari body unayo. Wenyewe wanakuambia hivi foundation tayari unayo. Unashindwa nini kumalizia huko juu? So 2021 hakikisha unatengeneza muonekano wako vizuri wa mavazi, ikiwezekana kwa kushirikisha some of the stylists ambao watakuwa wanakupa nguo au wanakustyle namna gani ambavyo unatakiwa ku. Anafahamika kwa jina la Dora. Yes, Dora Madorari mwenyewe. Mwenyewe anakuambia hana shughuli ndogo. Na kuhusiana na muonekano wake huwaga tunamwona anajitahidi kupambana na nywele zake na kufanya trend mbili tatu, asuke, afumue, aweke bleach na vitu kama hivyo. Lakini kuhusiana na muonekano wake naomba nikuachie wewe ndio ambaye useme Dora unamuonaje kwenye muonekano wake. Je, kuna effort zozote ambazo anazifanya kuhakikisha anavaa vizuri? Wewe tuambie mtazamo wako kisha mimi nitasoma na comment yako. Lakini pia twende kwa Tausi Mdegela. Yes, mama huyu wa mtoto mmoja. Tuambie na wewe pia unamuonaje Tausi? Mimi hawa watu wawili naomba ni comment chochote, nikuachie wewe ufanye kazi hiyo. Nishakupa kichwa cha habari, nategemea story utaiandika wewe. Anaitwa Kiza, anapatikana kwenye tamthilia ya Dr. Desire, na moja kati ya comment ambayo Lilian Masuka aliweza kuitoa alisema huyu jamaa ananyoa vizuri sana. Yaani when it comes katika muonekano wake huwa anahakikisha ananyoa vizuri. Lakini kiachana tu na kunyoa, pia huwa anahakikisha anavaa vizuri, na naweza nikasema salute tuwape za kutosha sana costume designer wao wa kwenye tamthilia ya Dr. Desire, kwani anajaribu sana au tunaona effort zake kwenye kuhakikisha wasanii wake wanavaa vizuri. So Kiza, na wewe ni moja kati ya fresh list yetu ambao unajitahidi kwenye kuvaa when it comes katika young blood au fresh blood za kwenye Bongo Movie au tunaweza tukasema katika tasnia ya filamu nchini Tanzania. Anaitwa Hakim, wengine wamezoea kumuita kwa jina la Sudi kutokana na tamthilia ambayo anafanya. Sudi bwana, ukiachana na yeye kuwa na rangi fulani hivi nzuri na kuwa na urefu fulani hivi ambao hautishi sana. Yes, Sudi ni moja kati ya waigizaji wazuri sana ambao wanapatikana katika kiwanda hichi cha Bongo Movie, lakini when it comes to kwenye kuvaa, Sudi kidogo una shida ndugu yangu, na ukiangalia we bado ni kijana mdogo sana. So naomba sasa hivi uhakikishe ya kwamba unatengeneza muonekano wako vizuri na unavaa vizuri, kwani kuna pisikali nyingi sana ambazo zinakuangalia lakini unawaangusha kwenye kuvaa. So hakikisha unacheza na muonekano wako sasa hivi, ikiwezekana kutafuta stylist ambaye atakuwa anakupatia namna ya kuvaa au atakuwa anakupatia mavazi ili unapotoka waseme yes, kweli huyu ni Sudi kutoka Bongo Movie na anavaa fresh. Ni wakati wa don't do it. Yes, ni wakati wa kukupatia warning wewe ni kitu gani ambacho utakiwa kufanya when it comes to fashion. Na we all know tuko katika msimu wa sikukuu na marafiki ni wengi, ndugu ni wengi ambao tunakutana nao na wengine wamesafiri, na tunakutana na ndugu jamaa na marafiki ambao maybe kwa muda mrefu hatujawahi kukutana nao kutokana na harakati zetu. Lakini nataka nikwambie tu kitu kimoja. Unajua tuko katika msimu wa joto, eh? Na ndugu pia ndo anakuja. So hakikisha kwa wewe ambaye hupendi kuoga, unaoga hata at least mara mbili au hata mara tatu kwa siku ili kuepusha kumtengenezea mtu ambaye utakutana naye fikra potofu. Kwani kumbuka, mtu ambaye utakutana naye leo huenda usikutane naye tena mpaka Disemba tena kipindi cha sikukuu. So hakikisha unakuwa hutoi harufu mbaya ya jasho, not only tu kuoga, but hakikisha pia unapaka deodorant yako, unapaka perfume yako safi, unavaa nguo safi, sio nguo zile ambazo zinanuka uvundo, ili kuepusha fikra ama images tofauti ambazo utatengeneza mbele za watu ambao utakutana nao katika kipindi hiki cha sikukuu. So hakikisha unakuwa msafi, unavaa nguo safi, unaoga kwa wakati na unatumia manukato. Asante sana kwa time yako. I hope mpata nafasi ya kuweza kujua vitu vingi especially kuhusiana na masuala mazima ya fashion. Mimi naitwa Anderson Dickson na nyuma ya kamera alikuwa Ali Mapicha Picha. Asante pia za kutosha kwa Plus 255 Lounge waliopo hapa Mikocheni kwa kuhakikisha wanatupa location ya kizazi. Mimi na wewe utakutana tena wakati mwingine.